Kana nabiyu murabbi, Mtume alikuwa ni mlezi, akilea hata wale wabaya, akiwalea mtu amlea kwa maneno. Mtume alikuwa na tabia ya jabrul khawatir, kuziunganisha hisia za mtu asivunjike moyo. Angalia kwenye siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba akasema, ameota kuna mtume ana kikundi cha watu, waumini wake, amepata kikundi cha waumini, na mtume mwingine amempata muumini mmoja tu. Akasema akaona na pambizoni kando kando kula kuna weusi, akauliza wale watu wengi ni kina nani? Akaambiwa waumini wa Musa. Lakini akaona alafu kuna weusi uliotanda sehemu zote, ni nani? Akaambiwa ni waumini wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu ikafika mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika waumini kuna waumini 70,000 wataingia janna bila ya hesabu. Kusema hivyo Ukasha ashainua mkono, ud'u li ya Rasulullah, niombee mimi e Mtume wa Allah niwe katika mmoja wa hao 70,000 watakaoingia janna bila hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Ukasha. Kuna bwana mwingine akasema, Ukasha peke yake apate chansi. Akasema ud'u li ya Rasulullah, na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sabaqaka Ukasha, amekutangulia Ukasha. Hakumwombea, lakini alimwambia amekutangulia Ukasha. Sikilizeni maneno ya salafu saleh. Al-Fudail ibn Iyad asema, mbona Mtume alimwambia maneno haya hakumwombea? Asema kana mimman la yastahiqu dua an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ule bwana alikuwa ni katika mtu ambaye hastahiki maombi ya Mtume. Bal qila innahu kana munafiqa, bali yasemekana kwamba ule bwana alikuwa ni mnafiki. Mtume atamwombea mnafiki aingie peponi bila hesabu? Hakumwombea. Lakini yasema mbona Mtume alimwambia, hakumwambia wewe hufai. Mtume alimwambia amekutangulia Ukasha. Asema kumwambia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutompatia, kumkera, kutomkera yule bwana. Angemwambia wewe hufai mbele za watu wote wale, ingekuwaje yule bwana? Angesikia vibaya. Lakini amwambia hiyo chance ishapita. Sasa amejua kwamba nimechelewa, mwenzangu amewahi, kesho nitajaribu tena. Lakini bila shaka neno hili halikumuumiza, halikumjeruhi kuliko kuwa kumwambia wewe hufai. Asema hii ni dalili Mtume alipokuwa akiwalea watu, hata wale wabaya, akiwatafutia maneno ambayo yatampa tamaa. Pengine yule kwa unafiki wake yeye atajijua, hapana, Mtume hakuniombea mimi ni mnafiki, kwa hivyo mimi ni lazima nibadilike. Angalia, hakuniaibisha mbele za watu, laweza kumsaidia hata yeye kubadilika yule bwana. Hivi ndivyo alivyokuwa akilea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu wa aina hii jamani, mtu wa aina hii huyu anapoona ishara za kwamba yuaondoka, kilio chake kinakuwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali zake zote alikuwa akilinda hisia za wengine. Asema natamani ni swali nisome sura ndefu, lakini baada ya kuanza kusoma sura ndefu, kuna mama amekuja na mtoto wake kuswali mchanga, amemweka chini, mtoto akaanza kulia, nikakata swala yangu, kafupisha sura yangu, kwa sababu najua huzuni anayoipata mama kwa kilio cha mtoto wake. Afupisha swala kwa ajili ya kumhurumia nani? Mama, kwamba mama anaposikia mwanawe analia atahuzunika. Mtume hataki watu wahuzunike. Huyu ndiye kiongozi aliyekuwa siku alipoondoka masahaba asema, Anas bin Malik asema siku alokuja Mtume Madina iling'aa Madina ikawa mwangaza nuru, Na siku alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madina ilikuwa giza kwa sababu ameondoka mlezi. Waumini, ni dharura kujiuliza, wewe ni mlezi? Hal anta murabbiyan najiha? Wewe ni mlezi uliofaulu? Wewe una nyumba kwako. Je, siku ukisafiri ile nyumba uingia huzuni? Asema afadhali mwanamume angalau amesafiri hii wiki, tumpumzika bwana. Wako wanaume wa aina hiyo wakera. Siku moja kuna mwanamume alikuwa akisoma sira, tarikhi ya dola zile Abasia na Umawiya. Akafika kwenye dola ya Abasia, kuna majina wale watawala wao wanaitwa Mu'tasim billah, sijui nani billah, majina mazuri mazuri. Akamwambia mke wangu, amsomee mke wake pale, na mimi hivi ningekuwa ni mtawala, wewe ungeniita jina gani? Akamwambia a'udhu billah waliyadhu billah. Yani mwanamke amwambia wewe jina lako, ningesema waliyadhu billah. Sasa wewe jina uitwa a'udhu billah, kuna mtu hapo? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atufundisha maisha kwamba alikuwa ni mlezi anayeweza kuyabeba matatizo ya kila mtu. Wewe washindwa hata kubeba matatizo ya nyumba yako. Na hivi ndivyo wanavyotakikana waumini wawe na jambo la jabrul khawatir, ambalo magomvi yetu mengi yametokana na haya. Hakuna anayofikiria kwamba mimi nikifanya hili mwenzangu atakuwa vipi. Maisha tunaoisha ni maslahati awala, maslahi yangu mbele. Lakini maisha ya Uislamu yanatufunza ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Watu walikuwa wakiumia kwa ajili ya wengine. Kisoma mambo ya Jabrul Khawatir, kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja, angalia watu walivyokuwa wakilinda hisia za wenzao. Alienda stage asafiri gari ya saa 5. Bahati mbaya amechelewa, amefika bado dakika 5 kufika saa 5. Alipofika, bahati mbaya nyingine, gari halipo. Watu wamekaa, kila mmoja angojea time yake ya safari. Pale alipokaa akamuona mwenzake, akamuuliza, ana wasiwasi, hii gari ya saa 5 ishaondoka? Lakini huyu mwenye kuuliza alikuwa na kilema cha ulimi cha kuongea. Yule bwana aka kimya. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wote pale stendi wakakasirika na yule bwana. Mwenzake anamuuliza tena kwa taabu, maskini hawezi kumjibu. Huyu ana kiburi kiasi gani? Kila mmoja akamjengea dhana yake anayotaka. Huyu bwana kimya. Bahati gari ikaja pale pale, yule akaondoka. Watu wote kaa nyuki wakamvamia. Wewe vipi shehe? Kiburi hiki unakwenda nacho wapi? Mwenzako akuuliza. Sasa mimi kumbe na yeye ana kilema kama yule mwenzake. Asema kwamba mimi ningemjibu na kilema changu, yule hangeamini, angeona namchezea, namdharau. Kwa hivyo ningejenga chuki kwake, na kumbe mimi ni kama yeye, lakini hangeamini kwamba mimi nina nini. Wewe ungeamini? Ungeamini. Sasa mimi kwa kutaka yule bwana asinijenge chuki, nikaona afadhali ninyamaze, nimwache aondoke salama kuliko na mimi kumjibu alafu aondoke na hasira. Nimelinda, najua mtanitukana, mtaniambia nina kiburi, mimi ni mkorofi, lakini afadhali matusi yenu, lakini yule mwenzangu aondoke salama. Tuko pamoja jamani? Naeleweka? Na nani anayeamua akitaka kusema jambo analinda ulimi wake kwamba hili jambo litamkera mwingine? Yupo? Na lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafalme wale wa Rome na wengine wote Uadui wanaomfanyia Mtume, lakini barua ikiandikwa ila Maliki Rum, wa mfalme wa Rum, ila Azizi Masri, kwa mtukufu wa Masri, kafiri la kupiga vita, kisha waliambia Malik, lakini lugha ile, madamu cheo chake ni kile, Mtume hakumwangushia cheo chake. Wewe imamu wako hana thamani. Sasa mlezi kama huyu waondoka ulimwenguni, wafikiria kutakuwa na hali gani katika maisha ya wanaomsikiliza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti za vilio katika msikiti, akamuuliza Aisha radhiallahu anha, wana nini hawa masahaba wangu? Akawaambia, hawa tatizo lao wana hofu na wewe, hali yako imeanza kuwatishia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nibebeni munipeleke. Hawezi kutembea Rasulullah, aumwa, lakini asikia dhiki kuona masahaba zake wahuzunika. Akabebwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka msikitini, akapandishwa juu ya mimbari, akakalishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuba yake akaanza, ayuha nnas, enyi watu, kaannakum takhafuna alayya, kama kwamba mnaniogopea mimi. Faqalu naam ya Rasulullah, ndiyo hali yako inatutishia. Faqala, akasema, ayuha nnas maw'idukum ma'i laysa dunya, makutano yangu na nyinyi si hapa duniani, hatuna mkataba wote wa hapa. Hapa hasi mahali pa kuwa tuwe pamoja kwa kudumu, hakuna neema dunia. Mau'idukum ma'i inda alhawdi, lakini mapatano yangu na nyinyi ni kwenye lile birika langu la maji, ambaye atakayekunywa maji hayo hatosikia kiu milele. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, ayuhan nas, enyi watu, wallahi mal faqru akhsha alaikum, na apa kwa Allah, mimi siwaogopei zaidi ufukara, umaskini kwenu haunitishi, lakini naoga, walakin akhsha alaikum ad-dunya antanafasuha, kinachonitisha kwenu ni pindi dunia itakapofunguka kwenu, dunia itakapofunguka mkawa mnaweza kumiliki kile na kile, wakati dunia itawafungukia, hii ndiyo hofu yangu kubwa, kwa sababu wengi mtaangamia na dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema umaskini hautishi, lakini leo ulimwengu mzima watishika na nini? Na umaskini, si ndio? Ukisikia vilio vya watu mmoja mmoja, vikundi vya watu, hata serikali zetu, lazima tuondoshe umaskini. Lakini Mtume asema umaskini hautishi, kwa sababu umaskini hauwezi kukunyima riziki yako, au si kweli? Naam, umaskini hauwezi kukunyima riziki yako. Kile unachostahiki kula leo hakitopita bila wewe kukila. Riziki yako itakuwa pale pale pamoja na umaskini wako. Allah ataleta njia. Bwana mmoja karibuni nimesoma asema, katika maajabu niliyoyapata nyumbani kwangu, yuko shambani, asema mimi nina paka wangu namlea, wa paka kama mtoto amezoea nyumbani, hana tabia ya wizi. Asema nala namlisha yuwala, asema nikafanya kuzungumza na mama watoto, paka akaiba nyama mara ya kwanza, tap, akakimbia. Likatuajabisha sana sisi, familia yote ilitoka kumfuata, mbona ameiba huyu na sisi twamlisha. Walipokwenda wakakuta kuna paka kipofu amevunjika miguu, ameenda kumpelekea. Mmenielewa sijui? Ameiba nyama paka ambaye si mwizi wa mkono, Ameenda kuna mwenzake kule yuaumwa, hawezi kuondoka, akaiba akaipeleka, kwa sababu Allah ameandika yule aishi, lazima riziki ifanye nini? Imfikie. Matatizo makubwa leo ni kwamba sisi tumejisahau, dunia imetufungukia. Leo chombo hiki kimekubebea dunia mzima. Kwa hivyo ingetosha zamani ukijua ya kwako, lakini leo unajua mpaka za nchi za nje, wewe ndani ya mfuko wako umezibeba kila linalo. Kwa hivyo unachoona mwenzako anacho wewe huna, wazimu. Dunia imefunguka, watu hawaogopi kula haramu, watu hawaogopi kudhulumiana, watu hawaogopi kula haki za wenzao. Nimesema licha mtu na mwingine, hata mtu na ndugu yake. Leo ni wangapi wanakula mirathi, wanakula yani urathi wa dada zake, wa kaka zake. Bahati mali ile iliingia mkononi kwake, asema cha kuokota si cha kuiba. Kuna watu wamefariki kwa miaka, kuanzia wameacha watoto, sasa kuna vijukuu na urathi haujagawanywa. Kuna mwanaume kidume anapiga peke yake, na hao anaowadhulumu ni dada zake. Kwenye khutba ya Ijumaa nimetoa kisa leo, wenzetu nyuma, nadhani mke wa Umar ibn al-Khattab alikuwa nyumbani kwake, ima akikanda unga ule, tengeneza mkate, amewasha mishumaa ile, mara akahakikisha Umar amekata roho. Alipokata roho Umar alizima baadhi ya mishumaa, akasema sasa hizi sio zangu peke yangu, huu ni urathi wa watu, ana mke zaidi ya mmoja Umar, kwa hivyo sifai kutumia peke yangu. Mmenielewa jamani? Asema hapa hapatumiki. Kwa nini? Aogopa asile haki ya mwingine. Umar ibn al-Khattab wakati wake yuko ofisini kwake, amewasha mishumaa, yuwafanya kazi za Baitul Mal. Mara akaja mke wake akaanza kuzungumza mambo ya nyumbani, akazima. Mume wangu wazima taa, azungumza naye. Asema huu mshumaa ni wa Waislamu, ni wa Baitul Mal, si wa yetu, si wa nyumbani huu. Kwa hivyo kuutumia katika stori za kwetu itakuwa nala haki ya wengine. Waionaje hii hali jamani? Naam, hawa ndio Mtume aliwaambia inni la akhsha alaikumul faqra, mi siogopi ufukara kwenu, kwa sababu wanajua kwamba umaskini hautoninyima riziki yangu mimi. Kwa hivyo siwezi kufanya baya kwa sababu eti ni maskini. Leo sisi utajiri ndio unatufanya sisi tule haramu. Mtu anamwambia mwenzake mnyonge, yeye milionia, amechukua haki ya mwenzake chache, na anamwambia wala sikwambii sina, sikupi, nenda popote, ofisi utakayo. Wewe si ni mwananchi? Kuna Ministry of Labor, Kuna wizara ya wafanyikazi hapo, nenda mahakama unayotaka. Wewe wajipiga kifua kwa ajili ya gani? Kwa nini wasema maneno haya? Nini kiburi chako kitakufikisha wapi? Mfanyikazi naye hapitwi na chochote katika cha yule mwajiri wake, tajiri yake. Akipata, anaona asipoiba siku ile asema leo bana mambo sio mazuri. Sio mazuri, sio kwa halipwi mshahara, hakupata cha kuiba. Sasa maisha yalipofikia hapa, hatari yake ni kwamba dunia inatudhalilisha. Ndiyo pale kama nimewahi kusema, leo kuna watu wanaugua Mawazo, wamepigwa, wameingia kwenye depression, msongo wa mawazo kiasi amekuwa na huzuni za kudumu. Ukimchunguza ni mtu amelemewa na madeni, ameshindwa, madeni yamemzidi mpaka amekuwa hajitambui. Mwingine ukimwangalia ana lile na lile, mwingine ukimwangalia kisa na sababu, kwa sababu dunia imefunguka. Wanasema dunia ni kama kikombe cha like a cup of tea, kulingana na mtandao hii dunia imefunguka. Sasa kila mmoja asema mbona mimi sijafika pale, mbona mimi sijafika pale. Hili ndilo aliloogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema naogopea akhsha alaikum dunya an tanafasuha, mukaanza ushindani kwa ajili ya dunia, kama tanafasaha alladhina min qablikum, kama wale walokuja. Mayahudi waliteseka na Manasara kwa ajili ya mashindano ya dunia. Leo mpaka nyumba zetu twashindana. Mwanamke zamani ilikuwa wenye majukumu mengi ya madeni na nani ni wanaume. Aja nyumbani hana raha, mwenyewe mwenye deni amempigia simu, hana raha, lakini akija nyumbani mke wake anamsubiri na furaha, yuwasahau ile dhiki ya madeni. Leo wewe na mke wako mwashindana kwa madeni. Wewe umwambia bwana yule fulani leo bwana amenipigia bwana ataka hela zake, amwambia kesho ni siku ya mkutano wa kikoba nadaiwa 800 8,000. Sasa ikiwa yeye ana madeni, wewe una madeni, nani atampumbaza mwenzake? Tumesema mtashindana kwa dunia kama walioshindana kabla yenu. Tatizo ni nini mkishindana? Asema fatuhlikakum, mwisho dunia itawaangamiza. Iwaangamize kwa maana iwape maradhi mazito, iwape uadui, kugombana ndugu kwa ndugu, iwape kuchukiana majirani, iwape kila tatizo litakuja kwa sababu ya ushindani wa dunia. Kila mmoja lazima mimi, lazima mimi.